Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini haitoshi kwamba hata kama imetumika ile glucagon kubadilisha glycogen ambayo ilikuwa imehifadhiwa sana katika mwili wako, katika baadhi ya maeneo ya mwili wako, lakini iwapo ile glycogen itakuwa pia imepungua na ikaisha, basi mwili unatengeneza njia zingine za kuweza kubadilisha fat, yani mafuta ambayo yalikuwa yamehifadhiwa katika mwili wako, na yenyewe yaje kukupa nguvu. Kwa hiyo wewe unaanza kuja kupata nguvu tena baadaye, kwa sababu kuna fats ilikuwa imehifadhiwa sehemu fulani. Na tunapozungumzia fats, ndio vitu ambavyo ni chakula ambacho kimehifadhiwa kwa kiasi kikubwa sana katika mwili wetu, kiasi ambacho kinasababisha watu wengi wanakuwa ni wanene. Kwa hiyo kwa sababu tu ya ukosefu wa protini kwa muda mrefu na wa glucose katika muda mrefu katika mwili wako, glycogen imekwisha katika mwili wako, sasa fats nayo inaanza kutumika katika mwili wako, na hii sasa inachangia zaidi kuweza kupunguza uzito uliokuwa nao wewe. Kwa hiyo miongoni mwa faida kubwa sana kwa ujumla wake, faida ambayo inaweza kupelekea watu wakapunguza miili yao, kupunguza uzito wao ni kufunga. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani tunaotarajia baada ya kuwa umekwisha, basi tumuone mtu ambaye alikuwa na struggle katika kubadilisha mwili wake aweze kuwa amefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu atakuwa amefunga siku 30 au siku 29 bila kuwa na shida yoyote ile. Naomba tukutane kesho inshallah kwa ajili ya mfululizo wa vipindi vyetu. Shukrani.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.